Kama wiki iliyopita tulikuwa tukizungumzia masuala ya tiba hizi na tukazungumzia masuala ya baadhi ya bidhaa na namna ya matumizi yake. Nilijaribu kugusa baadhi ya mambo kama wale wanaokumbuka, lakini leo nitazungumza tena katika swala la kuna product hapa nimekuja nazo, nadhani niliwahi kuja nazo pia kabla, nimekuja nazo tena, na hii ni kwa sababu ya umuhimu wake. Kuna product hapa ambayo tunaiita Osibasi Powder. Osibasi Powder. Lakini neno la kitaalamu ambalo limetengeneza hiyo abbreviation ni Ocimum basilicum. Ocimum basilicum. Hili ni neno la kitaalamu ambalo tumechukua na kwa sababu ya kuhofia kwamba pengine neno hili linaweza likawasumbua watu katika kusoma, na ndio maana tukatengeneza huo ufupi unaitwa Osibasi Powder, ikiwa inamaanisha hiyo Ocimum basilicum Powder. Na hii product ni majani, ni aina ya majani ambayo yanapatikana katika maeneo yetu. Ni majani ambayo yamekuwa yakitumika, yanajiotea porini wakati mwingine, na watu wanaweza kuyatumia kwa namna mbalimbali, lakini sisi tumeyachukua majani haya ambayo kitaalamu yana faida nyingi sana. Kwanza yana virutubisho vingi sana, na kutokana na aina ya wagonjwa ambao wanatutembelea tunaitumia hii Osibas au Ocimum basilicum kwa kusaidia kurejesha virutubisho ambavyo tunaviona vimepungua kwa kiasi kikubwa kwa mgonjwa wetu baada ya kuwa amejieleza. Ingawa mgonjwa anaweza asijitambue kwamba ana tatizo hilo, lakini anapojieleza sisi ndio tunaweza kujua kwamba huyu ana tatizo hilo. Wakati mwingine kuna vitu kama vitamin C, A, hizi mara nyingi zinaimarisha mfumo wa kinga. Kwa hiyo wakati mwingine mtu unakuta kinga zake zinakuwa ziko chini, na ndio maana kila saa anaumwa, kila siku anaumwa. Yeye kitu si kidogo tu anaumwa, hapa na pale anaumwa. Matokeo yake anajidhania kwamba yeye sasa ana matatizo pengine majini au pengine karogwa au pengine ana hasadi, pengine hivi, lakini asili yake ni kwamba mwili wake uko dhaifu. Pengine wala usijione, wakati mwingine unaweza ukajikuta unajiona umejaa unafuta kitu, inawezekana ni sehemu ya maradhi pia, kwa sababu virutubisho ambavyo vinatakiwa vitengeneze maumbile yako, zitengeneze mwili wako vimeathirika. Na pia hii inasaidia sana katika masuala ya kupunguza tatizo la stress au msongo wa mawazo na matatizo pia ya uzazi inasaidia sana, kwa maana kwamba kuna watu ambao wanakuwa wana matatizo katika mifumo yao ya uzazi, uzazi wao unakuwa ni watabu sana, au homoni zake zinakuwa ziko chini, hazibalansi. Na wakati mwingine kuna watu wanashika ujauzito na ujauzito haukai sawasawa. Sasa ikiwa ana tatizo la ujauzito, hapa kidogo nikae kidogo hapa. Ikiwa kuna baadhi ya watu wana, hasa wakina mama, anaweza kuwa anashika ujauzito, lakini ule ujauzito haukai muda, mara unatoka, haukai muda, ikiwa zile sababu zile sababu za kitaalamu kama vile mtu pengine kabeba ndoo wakati yeye ni mjamzito, misuli haijakaza, ikawa abortioned. Ikiwa hizo sababu hazijatokea au kagombana, kapigwa, afanya nini, hizi ni sababu ambazo zinaweza zikatokea tu kwa sababu wakati mwingine baadhi ya watu misukosuko ile haimili, inaweza ikaachia. Lakini pia inawezekana mtu amepata tatizo, ana tatizo la udhaifu katika kubeba ujauzito wake, na umewahi kutoka ujauzito wake kwa sababu mbalimbali. Alafu muda mchache tena akabeba ujauzito mwingine. Hapa pia kuna hatari kweli ya ile mimba kuwa abortioned, inaweza ikatoka. Kwa hiyo swala la kubeba ujauzito juu ya ujauzito pia ni hatari, inaweza kusababisha kila siku ukaona ujauzito unatoka, na hii inaathiri pia kizazi.
Kwa hiyo kila siku wewe ni wa kutoka ujauzito, na wanasema mimba inapokuwa abortion, inapotoka inakuwa kama mtu aliyezaa. Kwa hiyo ina maana mwili unachoka, vile via vya uzazi vinaathirika, kila siku unakuwa kama uliyezaa, kila siku unakuwa mwisho hata ile saikolojia pia inaathirika akili yake. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba kina mama, mtu anapokuwa ameconceive, amechukua ujauzito, anatakiwa kuchukua tahadhari. Moja ya tahadhari ni kuepukana na ubebaji wa vitu vizito ambavyo vina hatari, kwamba akinyanyua atakaza misuli yake, hasa misuli inayokuwa katika eneo la nyonga, na inatengeneza mazingira kama anayepush hivi, kama anayesukuma kile kilichomo ndani. Na ikiwa atatengeneza mazingira hayo, ikawa bahati mbaya hana uwezo mzuri, yani zile valve ambazo zimebeba ule mfuko wa uzazi haziko madhubuti, baadhi ya wanawake inakuwa hivyo, basi matokeo yake mimba inaweza ikaharibika. Na ndio maana baadhi ya kina mama wanaambiwa wafanye bed resting, kwamba akishaonekana hivyo, akienda kwa daktari, mi bwana kikao ujauzito unatoka, daktari anaambia unatakiwa kufanya bed rest. Kwa zamani ninavyokumbuka mimi wakati niko mdogo, naona wakina mama wanapokuwa na hali fulani kama hizo, bed rest zao zilikuwa zinafanywa kule kule hospitali. Yaani anazuiliwa asirudi nyumbani, anazuiliwa, anakaa pale pale, anakuwa tena huduma zije pale pale, kwa sababu awe katika uangalizi mpaka katika kipindi ambacho daktari ataridhika kwamba huyu sasa anaweza akaenda nyumbani, anaweza kumruhusu. Lakini kwanza hii siku hizo anaambiwa kakae bed rest, anacho akaende huko huko nyumbani. Sasa nyumbani kuna changamoto nyingi. Wakati mwingine yuko peke yake pale nyumbani, au yuko na watu ambao wakimuona yupo basi hawako tayari kuchukua sehemu ya majukumu yake ili kumsaidia kuepukana na yale madhara. Kwa hiyo anajikuta kwamba anajilazimisha kubeba yale majukumu, na matokeo yake ni kweli ule ujauzito hutakaa utatoka tena. Kwa hiyo atakuwa yeye akibeba unatoka, akibeba unatoka. Na moja ya hatari nyingine ambazo zinaweza zikasababisha ujauzito kuharibika ni kwamba kama huyu atakuwa na tatizo hili kwamba ujauzito wake huo unatoka, pia inashauriwa kuepuka hata zile sexual intercourse. Masuala ya kujamiiana, masuala ya kindoa yale. Anazuiliwa asiwe anaingia yale, na kama ama wengine anaweza akazuiliwa moja kwa moja kwamba asubiri kabisa, asishiriki kabisa jambo hilo kutokana na ile seriousness yake, kwamba tatizo pengine ni kubwa sana kiasi kwamba hataki mtikisiko hata kidogo. Lakini kuna wengine inawezekana analo tatizo lakini si kiasi kikubwa sana, kwa hiyo anaweza akaruhusiwa kuingia katika hii sexual intercourse au swala la kujamiana, tendo la ndoa, lakini kwa tahadhari, kwamba anakwenda kwa tahadhari. Na hii ni kwa sababu ya kuzuia kupata msukosuko ambao unaweza ukasababisha kufunguka na kuachia kwa mfuko wa uzazi kuweza kuponyoka na kuweza kuachia kile kilichobebwa ndani yake. Kwa hiyo ikiwa hivi hizi ni sehemu ya matatizo na kina mama pia kutakiwa kuchukua tahadhari. Mfano kina mama yule ambaye amebeba ujauzito alafu ikafika mahala anahisi tumbo linamuuma, linamuumauma hivi, alafu anahisi kupatikana maji maji ambayo wakati mwingine yanaambatana na vitone vya damu. Ina maana huyu tayari anatakiwa achukue tahadhari. Inawezekana ujauzito haujaharibika, lakini kuna hatari kwamba kama atafanya uzembe, yani ataendelea kuendelea na ile mikiki mikiki, ukaaji wa muda mrefu, usimamaji wa muda mrefu, kunyenyua vitu vizito, kufanya vitu kazi, kuosha vyombo nini, lakini kama ni vyombo viwili vitatu anaweza kaosha, lakini ndio vyombo ndio kakaa pale anafanya muda mwingi, inaweza kumletea sasa, inaweza kaleta tatizo na hii ujauzito unaweza kuharibika. Sasa kuna product hapa ambayo tunaita KPFL. KPFL ni Kimbara Pilosa and Fenugreek Leaves. Kimbara Pilosa and Fenugreek Leaves. Kama mtu atatizama hii product, pengine kwa wale ambao watakuwa kwenye YouTube wanaweza wakaona hii Kwamba hapa kuna KPFL, alafu chini yake kuna maandishi yanaonekana hapo ambayo ndiyo hiyo Kimbara Pilosa and Fenugreek Leaves. Maana yake ni aina ya mmea unaitwa Kimbara Pilosa pamoja na Fenugreek Leaves. Fenugreek Leaves ni majani ya uwatu, ule uwatu majani yake. Sasa hizi combination zimetengenezwa pale. Kwanza hii product ina uwezo sana wa kusaidia kuzuia tatizo hili la kuwa abortion. Japokuwa anaweza akitumia hii Osibas powder itamsaidia kutengeneza mfuko wake wa uzazi vizuri, kuimarisha. Lakini hii Kimbara Pilosa au KPFL hii inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba hata kama mtu alianza kutoka zile damdamu kidogo kidogo, inamsaidia kuondosha hilo tatizo na kumtengenezea mfumo wake kurudi katika hali ya kawaida na kuhakikisha kwamba ule ujauzito unakuwa salama. Kwa hiyo anaweza akaitumia hii KPFL pamoja na Kimbara Pilosa, lakini zaidi kama atakuwa na tatizo hili la kuwa abortioned, tunamshauri sana kutumia KPFL hii ambayo itamsaidia. Ni vitu vya kitaalamu, si vitu, ni kweli ni tiba za asili, lakini sasa tumezingatia sana sisi ushauri pia wa kisayansi katika kuchukua hii mimea, kwamba hii mimea pia imethibitishwa kitaalamu kisayansi kwa watu ambao wameadvance katika kuyajua masuala ya utabibu, wameweza kuelezea hizi baadhi ya mimea ambayo sisi pia tumeichukua na kuitumia. Sasa mtu ambaye atakuwa na tatizo hili la kutoka ujauzito, akiona kuna dalili, tunamshauri kuweza kupata hii product ambayo inaitwa KPFL akawa anaitumia, lakini tunamshauri pia kutumia Kimbara Pilosa ambayo itamsaidia pia katika kuboresha, lakini kwa sababu ina madini mengi ambayo yanaweza kusaidia kuweza kuboresha mfumo wake wa mwili, na hii ni kwa wote sasa, kwa mwanaume kwa mwanamke, inaweza kusababisha kuboresha mfumo wake wa mwili, ikaongeza virutubisho vyake, ikaimarisha kinga zake, ikapunguza manake hata kama wengine wanapata sukari, kuna wengine wanapata sukari, sukari yake inakuwa juu kipindi cha ujauzito. Hii inasaidia kupunguza kiwango cha sukari. Na hata kama ni wale watu wana tatizo la sukari diabetic, ambayo inakuwa pengine ni katika siku za kawaida, pia anaweza kaitumia, inaweza ikamsaidia. Lakini pia inaweza kuboresha viwango vya homoni kama nilivyotangulia kusema. Sasa huu ushirikiano, na hapa ndio kwenye shida. Unajua, naweza nikakueleza hata nikakupa ule mti nikakuonyesha ndio huu hapa, lakini shida ikawa kwenye combination. Yani combination tunasema ni ule muunganiko, kwamba ni wakati gani unaweza kuunganisha aina fulani ya mti na aina fulani, au aina fulani ya mmea na aina fulani. Unaweza kusema kwamba pale kituoni kwetu ni kama bustani. Ni kama bustani fulani. Utaona ni pakti zimepangwa pale, lakini hizi pakti zimebeba mimea ya aina nyingi ambayo inakuwa ni kama tutaitoa tuioteshe, basi ni bustani kubwa sana ambayo utakuta kwamba ni kama kijimsitu fulani, kwa sababu ndani yake kuna mimea tofauti tofauti, na sisi tumeiandaa tukiwa tunaijua kwamba huu ukichukuliwa na huu unaweza ukasaidia nini. Hapa tunasema kwamba hii Osibas itakusaidia kwa ajili ya homoni, hata watu wenye matatizo ya homoni, iwe ni wanaume au ni wanawake. Itasaidia kwa matatizo ya sukari, itasaidia kuongeza vile virutubisho, itapunguza msongo wa mawazo, italeta utulivu wa akili, itapunguza maumivu ya mwili kwa watu wenye matatizo ya maumivu ya mwili. Kwa maana kwamba hata mambo ya udhaifu wa mwili haya, hii Osibas ni nzuri sana. Itaondosha cholesterol ambayo pia inasaidia mtu akiwa na cholesterol nyingi, uchovu wa mwili, kujihisi mvivu, ni vitu ambavyo ni vya kawaida vinaweza vikatokea na kuja kupata hata maradhi ya moyo yaweza akasababisha hilo. Sasa kutumia hii inaweza ikamsaidia. Sasa kuna kitu kingine cha ziada, hii Osibas pia inatumika kwa ajili ya kuogea. Hatukuandika humu. Lakini kwa wale watu wenye tafrani wale tafrani si shetani, sijui uchawi, si vitu gani, hii inatumika pia kuogea. Anachukua wastani wa kijiko kimoja, anatia na maji lita 1.5, anachemsha vizuri, alafu anayaacha yanapoa, anachuja, Akishakoga, akishamaliza kukoga, anachukua ile maji kama atakuwa aliyahifadhi kwenye chupa ya lita 1.5 au chupa yoyote ambayo itaenea ile maji, yameshapoa katika kiwango ambacho hayatamuathiri. Amekoga na maji ya kawaida kama kawaida, kisha anaichukua yanamimina mwili wote. Anamimina mwili wote, anaueneza yale maji, alafu asiyafute, anayaacha yenyewe yanachirizika mpaka yanaishia. Yakibakia hali ndogo tena anaweza kafuta kidogo, hayana shida, lakini pale mwanzo anayaacha. Inshallah kama ana tafrani hizi itakuwa na msaada wake mkubwa sana. Kwa hiyo atakuwa anafanya hivi kila siku, anafanya, itakuwa inamsaidia sana. Mambo ya sijui sihiri sihiri hizi, hasadi hasadi hizi ni nzuri sana. Huu ni mmea ambao unatumika sana. Washirikina wana matumizi yao katika mmea, ndio maana naona tabu kusema katika lugha nyingine, sije nikaingiza jambo jingine hapo, tuache hivyo hivyo. Lakini washirikina pia wakati mwingine wanatumia akakwambia, huu bwana huu ukiwa sijui una nuksi ukafanyaje ukafanyaje. Sasa mimi sitaki kwenda huko, mimi nataka wewe utumie tu kwa kuogea na utumie kwa kunywa. Ukiwa na hizi tafrani utakusaidia, lakini utumie pia kwa ajili ya haya hizi nutrients, virutubisho, inasaidia mambo mengi sana katika mwili. Si tumeitia katika pakti hapa kukusaidia wewe ili uweze kuipata katika hali nzuri, na sisi tumeikausha kitaalamu mpaka tunakuja kuipeki hapa. Lengo la kuiweka hapa ni kwamba iweze kudumu kwa muda mrefu na idumu vizuri. Sisi hatukaushi kwa jua wala tunatumia sana njia ya kivuli na kutumia mashine maalum kwa ajili ya ukaushaji ili kuzuia vile virutubisho visitoke humo ndani. Na ukitumia utaona, ukishaichemsha utaona inabadilika kabisa. Unaona kama majani yaliyokauka au unga uliokauka, lakini ukishautia kwenye maji, ukiutia katika maji tu hata kabla hujachemsha utaona ile maji yanabadilika. Kuonyesha kwamba contents zake zimo mule ndani. Yani vile vilivyobebwa na hayo majani vimo humo ndani. Kwa hiyo unachemsha vizuri, anatumia. Ni product ambayo ina thamani kubwa sana katika hizi changamoto tulizokuwa nazo. Nikirudi katika KPFL, mbali ya kwamba itakusaidia hizi, lakini KPFL inasaidia kwa kuongeza damu. Kina mama ambao ni wajawazito, kina mama wajawazito na watu wenye tatizo la sickle cell. Watu wenye tatizo la sickle cell au tatizo linalosababisha maumivu ya mifupa pamoja na matatizo ya kupungua kwa damu mara kwa mara, anaweza kutumia KPFL. Inatumika kama chai. Yaani unachukua wewe, unachukua maji unachemsha kama chai. Osibas nyumbani pale tunatumia kama chai. Osibas. Shekhe, mimi nitakupa hii moja. Nataka ukaitumie kama chai. Yaani pale nyumbani unaandaa maji, unachukua hii, unaandaa maji yako, umetia kwenye sufuria, unatia na hii, chemsha, alafu unywe kama chai na familia. Na sukari tia kama kawaida. Unakunywa kama unavyokunywa chai nyingine. Kwanza ina harufu nzuri, ina ladha nzuri. Ukiamua kuongeza ladha zingine ongeza. Lakini utakuja kuniambia wiki ijayo unasemaje katika hii product hii Osibas. Ni chai, ni aina ya chai. Unaweza kutumia na familia. Kama tulivyokuwa tunazungumzia Life Tea, na hii pia unatumia kama unavyotumia chai. Yaani huna haja ya kutafuta majani ya chai mengine wakati una hii. Sisi habari ya majani ya chai yale tulikuwa yale sijui yanatuletea nini, yanaleta nini, anasijui mambo gani, tushasahau habari hizo. Sisi kuna Life Tea, kuna Osibasi, KPFL unaweza kutumia kama chai vile vile. Yaani hizi product zilivyo ni kama, yani ni vitu rafiki sana. Huwezi ukasema sasa hii nikitumia hii sijui itakuwa chungu, sijui nikitumia nitakunja uso, sijui nikitumia hii nianze kutafuta kijisukari pembeni ili nikitumbukiza tu mdomoni nimeze na sukari ili mradi isinikere mdomoni. Hizi ni rafiki sana, unakunywa kama unavyokunywa chai. Yaani ukija katika juisi yetu ya Zingweed Kade Juice, watu waliokunywa wanaifahamu. Ukija katika hizi siosi basi, ukija KPFL, ukija zile product zetu kwa ujumla, sehemu kubwa ni rafiki sana. Ni baadhi, ziko baadhi zinakera kidogo, lakini ni chache sana, kwa sababu labda kuna ile lugha anasema ikishaitwa dawa ishakuwa dawa tu, lakini mimi nasema kwamba whatever ni kwamba utaifurahia. KPFL inaweza kutumika kwa ajili ya kuongeza damu. Yaani watu ambao wana tatizo la kupungua damu za mara kwa mara, basi wanaifaa kuifanya KPFL Hii ambayo kwa wale wako YouTube wataiona live. Hii unaweza kuitumia kama chai yako na itakusaidia kuzuia tatizo la kupungua kwa damu na itanasaidia kuongeza kiwango cha damu kwa sababu yenyewe inajifomu katika kutengeneza cell. Kama hii Osibas yenyewe ina act kama insulin. Yaani mtu anapotumia mwenye tatizo la sukari, yenyewe ina act kama insulin kwa sababu tatizo la insulin ndio linalosababisha mtu kuwa na sukari au tatizo la ongezeko la sukari. Kwa hiyo hii inajifomu kama insulin na mtu anaweza akaitumia ikamsaidia kwa ajili ya kutatua tatizo la sukari. Lakini KPFL hii itakusaidia kwa ajili ya kuongeza chembe nyekundu za damu kwa sababu yenyewe inajifomu na kuweza kusaidia ongezeko la damu katika mwili. Kwa hiyo hutokuwa na shida ya tatizo la kupungua damu endapo utakuwa unaitumia hii. Lakini ni bora sana katika kuboresha mifumo ya tumbo lako, matatizo ya vidonda vya koo, minyoo, wale watu sijui watu wa bedwet wale kojo mkojo wa kujikojolea katika vitanda wale, ni nzuri sana, kuweza kumsaidia sana kwa watu wenye matatizo ya bedwet. Anaweza akaitumia hii kwa ajili ya kupambana na tatizo la kukojoa. Anaweza kusema yes. Pia inasaidia katika kusafisha figo kwa watu wenye matatizo ya figo, ama una tatizo au huna tatizo, lakini figo kuzisafisha na kuzifanya ziwe katika fomu nzuri, kuweza kufanya kazi yake ya kusafisha. Maana figo zinasafisha, lakini hii inaweza kusaidia figo zako ili kufanya kazi yake sawa sawa. Kwa hiyo watu ambao wenye kesi za figo pia wanaweza akaitumia. Niseme kwamba leo nimejikita sana katika kueleza hii faida za hivi vitu viwili ambazo ni hii ambayo imetengenezwa na haya majani ambayo tunaita Ocimum basilicum, au tumeleta neno la ufupi na ni Osibas, yani osi ni Ocimum, na hii Basilicum tumesema hiyo ni bas, Osibas. Na ile powder ni kwa sababu ya fomu ambayo tulioiandaa kwamba iko katika hali ya fomu ya powder au katika mfumo kama wa chai kwa ajili ya kutengenezea chai. Na hii itamsaidia kila binadamu kwa sababu hizi products zimetengenezwa rafiki, ni nutrients, ni kama mtu anavyosema kama chakula hivi. Yani kuna vitu ambavyo ulitakiwa ule chakula kwa muda mrefu sana ili uweze kugain au kupata zile nutrients au vile virutubisho ambavyo vimepotea. Sasa badala ya kutumia hivyo vyakula, hatusemi usile, lakini badala yake unapotumia hii unavirejesha kwa kutumia hizi product, kwa maana kwamba kule kutafuta mboga mboga, ukatafuta matunda, pengine ukawa ni tabu, na pia inaweza ikachukua muda mrefu kuweza kukava au mtu akarikava yale mapungufu alionayo. Kwa hiyo nafasi ya kutumia matunda na mboga mboga za muda mrefu sana, unaweza kuchukua Osibas ukaifanya ndio chai yako. Itakusaidia kukava au kurejesha ile hali yako kwa muda mfupi kuliko vile ambavyo ungetafuta mboga mboga. Ingawa hatukwambii usile tena mboga mboga kipindi ambacho unatumia, lakini tunasema itakusaidia kurejesha kwa haraka kile kilichopungua katika mwili.
Na kama inarahisisha mambo hivi.
Inarahisisha. Naam. Kwa sababu mapungufu ya baadhi ya watu wanapata zile numbness, upate ganzi na nini. Hii unapokuwa na tatizo la ganzi, na tuna vitu ambavyo inawezekana ni blood cycle, mzunguko wa damu yako sio mzuri, damu yako inakuwa nzito, damu yako misuli yako ya zile blood vessels inawezekana zimeathirika, hazitengenezi mzunguko mzuri, ukawa na tatizo la ganzi, ukawa na tatizo la uchovu, ukawa na tatizo la vichomi. Kwa hiyo unapotumia hizi product, ina maana zinasaidia kuregulate, au kurekebisha zile blood cycle system, ule mfumo wa mzungukaji wa damu inarekebisha. Kwa hiyo itakusaidia kwa ajili ya kurekebisha, na ndio maana kwa wale ambao wanatembelea kituo chetu pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu, kwa zile siku za Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi ambao wanakuwepo, wataona kwamba mara nyingi wagonjwa wetu hata kama ataandikiwa baadhi ya product, lakini anaweza akajikuta Ameambatanishiwa na Osibas. Kwa nini tumeambatanisha na Osibas? Kwa sababu itakusaidia kuunga mkono baadhi ya bidhaa zingine ulizopewa kwa sababu ya virutubisho vinavyoingia huku ukitumia na bidhaa nyingine, jambo ambalo litakusababisha kurikava kwa haraka, yani kurejea katika ile hali yako kwa haraka. Na ndio maana kwa kiasi kikubwa tuna matokeo mazuri katika kipindi cha karibuni kwa wale ambao wanatembelea kitu chetu. Kuna watu wametumia muda mrefu katika mihangaiko, katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo yao, lakini baada ya kutumia hizi kwa muda mfupi akajikuta amerudi katika fomu, anasema alhamdulillah, japo ilikuwa muda mrefu, lakini sasa fadhali naenda vizuri sana. Ni kwa sababu ya kanuni hizi. Kanuni tunazotumia Allah amezitilia baraka ndani yake, alhamdulillah, tunakwenda vizuri. Osibas powder ni nzuri pia kwa watu wenye matatizo, wakina mama wenye matatizo ya hedhi. Hedhi mara inakuja, mara inakatika, mara haina mzunguko mzuri, mara hivi. Osibas powder ni nzuri sana kwa kina mama wenye matatizo ya design hii. Na amini usiamini kwamba tatizo hili la hedhi kutoka sawa wakati mwingine linachangia tatizo la kutoshika ujauzito au kushika ujauzito katika mazingira yasiyokuwa sawasawa. Kwa hiyo hii inasaidia kutengeneza mfumo mzuri wa kuzipata zile wanasema ile period yake kupatikana katika mfumo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo matumizi ya hii itamsaidia pia wakina mama, kina baba sana itawasaidia kwa ajili ya mfumo wa hormones, kwa ajili ya kutengeneza hormones zake zikae sawasawa na kupunguza unyonge aliyokuwa nao kama mwanaume, inaweza ikamsaidia. Hatusemi kwamba aitumie peke yake, asitumie kitu kingine, ila tunasema itamsaidia kipindi ambacho atakuwa anafanya na mambo na baadhi ya product zingine atumia, lakini hii itamsaidia sana kurekebisha mfumo wa homoni ambao unawezekana umeathirika na ndio ukawa unasababisha kuweza kupata ule udhaifu au unyonge aliyokuwa nao. Na tumesema hivi kwa sababu nadhani kama watu wanafuatilia darasa zangu watakumbuka kwamba nasema kwamba matatizo ya unyonge na udhaifu wa kina mama au wa kina baba hausababishwi na kitu kimoja. Kila mtu ana sababu zake. Inawezekana huyu ana sababu hii, huyu ile ile, matokeo yanafanana, lakini vyanzo vilivyosababisha tatizo vikawa tofauti. Na ndio maana nikasema hii itamsaidia kuweza kubusti na kurekebisha mifumo ya homoni, lakini inawezekana pia tatizo haliko kwenye mifumo ya homoni, inawezekana na tatizo jingine ambalo linasababisha hiyo tatizo. Kwa hiyo ni vizuri tabibu akakutana na tabibu, tabibu amsikilize ili ajue kwamba ataweza kumsaidia vipi. Lakini katika nafasi ambayo anaweza akaipa kipaumbele kwamba anze na nini, anaweza akatumia Osibas powder na inaweza ikamsaidia. Tutamshauri bidhaa zingine anaweza akazitumia, lakini kwanza Osibas powder pamoja na KPFL ndio ambayo tumezitanguliza leo. Yani hizi zimekuja kama sample ili uone ule ufanisi wa vile vitu tunavyovifanya. Hatuna maana kwamba hizi ndio bidhaa zetu basi hapa ndo sisi tuna bidhaa nyingi mno ambazo tunazitumia katika kuhakikisha kwamba tunaifikia lengo la kusaidia kutatua changamoto za maradhi za wale wanaotutembelea. Huwa tunachukua baadhi ya bidhaa kwa lengo la kukuonesha kwamba bwana, na hii tunayo tunatumia, na hii tunatumia, na ile tunatumia, na kuna zingine hatujawahi kuzileta hapa, na kuna zingine pengine hata hatutowahi kuzileta kwa sababu hatuwezi kuleta kila kitu. Kuna vitu vingine vinabakia ni pale pale, mtu akija atavikuta hapo hapo, ataandikiwa na atapewa hapo hapo. Na kuna vile ambavyo tunaona tunaweza kuja navyo na kuvielezea hapa, ili mradi kukupa hamasa uone ule umuhimu kwamba ni kwa nini utembelee katika kituo chetu cha AICP, yani Abu Awadh Islamic Culture and Propagation, kwa ajili ya kuangalia namna gani utatatua changamoto yako. Tunasema si kila ugonjwa unahitaji dawa.
Naam.
Hii hatuiti ni dawa. Hii tunaita ni kirutubisho. Hizi tunaita ni virutubisho, ni nutrients. Kwa asilimia kubwa ya vitu ambavyo tunavikusudia vifanye kazi ndani ya mwili ni virutubisho humu ambavyo vimo humu ndani, ambavyo ndivyo tunavitumia kwa ajili ya kutatua changamoto ambayo inakusibu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya kitu kilivyomo humu katika hizi product ni nutrients, ni virutubisho.
Naam.
Yaani kama ungeambiwa kula matunda, kula mboga mboga, Kula sijui nini, hizi zinabebwa na hizi product. Kwa hiyo hakuna haja ya kutafuta kemikali gani ukale, sijui kuna sumu gani ukale, kwa sababu ukila hizo sasa ndio utapata ufumbuzi. Sisi hatuna hayo mambo. Hakuna kula kemikali, hakuna kula sumu yoyote, wala hakuna kusema sijui mimi labda nimerogwa, mimi nina uchawi. Sawa, yapo mambo ya uchawi, sawa yako mambo ya mashetani, lakini kwa asilimia ndogo kuliko watu ambavyo wanavyotafsiri. Kuna watu wameikatishwa tamaa mpaka sasa mfika mahali wao wanasubiri kudra yani Allah atakavyoamua, kwa sababu wameambiwa wewe usharogwa na uchawi ni mkubwa, sijui umetumbukizwa baharini, haupoi wewe mpaka wakatoe kafara hizi na zile, kafara zenyewe akizifikiria haziwezi, na matokeo yake. Na wengine washazitoa hizo kafara. Shatoa kafara za njiwa, kafara za kuku, kafara za ng'ombe, kafara za mbuzi, lakini ugonjwa uko pale pale. Sasa mtu kama huyu inafika mahali anakaa tu kusubiri tena kudra ya Allah tena, yani tena kitakachotokea basi. Maana kama ni ng'ombe nishatoa, kama ni mbuzi nishachinja, hao njiwa ndio usiseme, kuku za watu za rangi maalum, nyeupe nyeupe basi asiwe na doa, sijui kuku mweusi basi huyo kuku asiwe, basi masharti. Lakini akifika akirudi ugonjwa uko pale pale. Ni kwa nini? Kwa sababu si kweli ulichoambiwa. Matapeli, wajanja wa mjini, Unajua kuna wachawi na kuna wajanja wa mjini. Sasa hivi mi niseme tu kwamba kuna wengi si wachawi, ila ni wajanja wa mjini. Yaani huo uchawi haujui na huo utabibu pia haujui, lakini ni mjanja wa mjini.
Ni mjanja mjanja.
Kwa hiyo anaona kwamba wewe si unapenda kudanganywa. Kwa hiyo ukifika pale atakwambia hiki, atakwambia hivi, kuna kaniki, sio kitu gani, kuna nini, lakini anajua kabisa wote unawambia uongo. Anachotaka ifikie mahali, mfikie makubaliano, unyoshe mkono, ndicho anachotaka yeye. Sasa kama huko makini utaendelea kupoteza. Kila siku utapoteza. Kaniki na kutibu vipi? Kitambaa kile. Kitambaa tu cheusi. Kimetengenezwa kiwandani na nini, kinakutibu vipi kitambaa? Shetani kwa wachawi ile kaniki wanaitumia na kuna matokeo yao yanayotokea kichawi chawi hivyo hivyo. Kwa wajanja mjini anaitumia kama sehemu ya dili. Kwa tabibu hawezi kutumia mambo hayo kwa sababu ana njia sahihi. Kama ni wa kupata qiraa, kama ni wa nini kuombea dua, kama ni kukupa dawa ambayo inaendana na utaratibu atakupa hivyo vitu. Lakini wajanja wa mjini atatengeneza na anajua kwamba aikwambia lete kucha, lete nywele, lete hivi, wewe ndio unaridhika kwa sababu unasema ndio asili yetu mambo haya, na umeridhika kwamba ukitibiwa kwa njia hizo ndio unapoa. Yaani wewe akili yako, saikolojia yako wewe ushaekwa hivyo kwamba ili upoe maradhi yako ni lazima kutumike usheitani sheitani kama hivyo ndio maradhi yanapoa. Kwa hiyo mtu akikuletea kwamba hayo hayawezi kukutibu bwana, njia sahihi ni huku, unaona kama huyu unaonekana kama hajui kutibu huyu. Sasa na watu wengi wanakwenda mpaka anafikia na kuwa tajiri mkubwa sana kwa sababu ya kutumia ujanja, kwa sababu watu wengi wanapenda kudanganywa. Hili neno napenda kulirejea tena. Watu wengi wanapenda kudanganywa kuliko kuambia ukweli. Ukimwambia kucha haziwezi kukutibu, wakati anaamini ndio mambo ya asili asili na mambo ya nini, mashetani na majini, damu ikimwaika pale anaamini ndio ufumbuzi unapatikana. Ukimwambia hiyo damu haiwezi kukutibu, utahangaika milele na tatizo lako haliwezi kuondoka. Hebu nenda kwa mtu ambaye ni mjuzi wa kuyajua maradhi yako vizuri, akutibie kwa utaratibu mzuri. Kwa mwenye akili mashallah ataelekea. Lakini ndio maana akasema kumbusha infati dhikra, fadhakiri infati dhikra, kumbusha pale ambapo huo ukumbusho utakuwa na manufaa. Unaweza ukakumbusha baa, unamkumbusha mtu tayari mtungi ushajaa kichwani, ameelewa, hata kinachomwambia hakuelewa unachosema. Sana sana unaweza ukahatarisha ukapigwa na chupa ya kichwa. Maana mahala pale ukumbusho wako hauwezi kuwa na faida. Angalia mahala ambapo ukifikisha ukumbusho unaweza ukawa na faida. Tunawaambia maradhi ni tatizo, ni changamoto, lakini na tiba nayo ni mchakato. Kwa wale ambao wanatembelea katika YouTube yetu watakuta natumia sana maneno hayo kwamba Tiba ni mchakato, sio kitu cha shortcut. Ni vitu vinahitaji ujuzi, ujuzi wa tatizo, ujuzi wa namna ya kutatua tatizo, na wala sio ufasaha wa kuzungumza. Naweza nikawa fasaha sana wa kuzungumza, lakini ukija katika utabibu ikawa hakupatikani jambo. Lakini kama nitakuwa na ufasaha wa kuzungumza, lakini pia ukifika kwenye utabibu nina ujuzi wa hilo jambo, mashallah itakuwa kheri. Na kuna watu maskini ya Mungu hata kuzungumza kuelezea hawawezi, lakini ingia katika utendaji, mashallah ni matabibu wazuri sana wapo. Kuna watu sio wasemaji wazuri kabisa, hawezi kujieleza, lakini ni tabibu mzuri sana.
Naam, hayuko kwenye kusema, lakini yuko kwenye
Hawezi kusema, yani kujieleza eleze hivi, hawezi. Wapo matabibu hao, lakini ukienda ukikaa kukutibu, mashallah atakutibu mashallah kwa ufasaha mzuri sana. Na kuna watu ni mafasaha wa kusema sana, lakini ukienda kwenye vitendo hamna kitu. Yani ule ufasaha ndio unaosababisha wewe ufunge safari kwenda pale. Lakini ukishafika mashallah utakuta vituko vya ajabu ajabu pale. Utaondoka na shida zako, pengine utaongeza na dhiki nyingine, kwa sababu pia unaweza ukaondoka umeumizwa. Unaona? Lakini kuna watu ni mafasaha kusema, lakini pia mashallah katika utabibu ni wazuri. Allah amejalia kheri. Mimi nasema kwamba ukitaka kujua huduma zetu kwa sasa hivi mimi sio mgeni sana watu katika hizi, kwa kweli katika huduma kwa Zanzibar hii, katika masuala ya utabibu alhamdulillah sio mgeni.
Naam.
Nina muda mrefu sana.
Naam.
Jaribu kuwatafuta watu ambao wametumia huduma zetu. Alafu waulize vipi, wanaendaje? Hasa wale ambao wamefanikiwa. Hasemi kwamba ni watu wote watakuwa wamefanikiwa 100%, basi itakuwa mashallah, manake hata hizo hospitali hazipati asilimia hata 80. Huwa kuna watu wanakwenda na wakafeli. Lakini tunasema angalia wale ambao Allah amejalia wakafika katika vituo vyetu, Allah akawajalia kubuli. Wanaenda kaangalie kwamba wamepiga hatua kiasi gani kutokana na hali walizokuwa nazo. Kuna watu mashallah 100% maradhi yameondoka kabisa. Kuna watu 90%, 80%, 60%, 70%, 50%. Kuna wengine alhamdulillah ndo wameanza karibuni wanakuta asilimia, lakini matumaini yanaonekana. Lakini hatuabudu sisi habari ya uchawi, hatuabudu habari ya majini. Kwenda nafika mahali watu matabibu wanaabudu uchawi. Yani ana 99% kwamba ni uchawi tu na ni uchawi tu na uchawi bwana hatari sana yeye. Kwa hiyo anamwaminisha mtu na yeye akili yake kwa hivyo. Kwa hiyo akili ya mgonjwa, akili na ya tabibu inaishi hivyo. Matokeo yake hayapatikani mafanikio yanayotakiwa, kwa sababu kinachotibiwa sio kilichopo. Huyu ana tatizo jingine. Unahangaika mtu ana henia, unahangaika kutibu uchawi gani? Huyu ana henia. Shughulika na henia huyu apoe maradhi yake. Sasa kwa sababu amekuwa anakwambia nguvu za kiume, anakwambia nini, anakwambia tumbo linamuuma, wewe umekimbilia kalishwa kitu kibaya, kaota sijui anakula nini, kwa hiyo kashalishwa huyo. Kuota nini bwana? Unaweza ukaota umepanda mgomba, ndio kweli mgomba mtu anaweza kapanda. Anaota kapanda juu ya kapanda mgomba, mgomba huo unapaa. Ndio nini? Lakini huyu atakuwa anaweseka kwa sababu ya changamoto alizokuwa nazo, baadhi ya athari alizonazo, lakini sio kwa sababu ana uchawi wala sio kwa sababu ana jini. Shughulika na tatizo ambalo mgonjwa analo, ambalo wewe kama tabibu baada ya kumhoji unajua kwamba hili tatizo hili, huyu ana changamoto fulani. Sasa namsaidiaje? Msaidie. Wallahi matokeo yatatokea, huyu atakushukuru. Sio lazima umwambie kalogwe bwana. We mtibu. Kama unaona tabu kumwambia kwamba we ni henia ndio imesababisha hilo, we mtibu tu bila kumwambia hiyo ni henia, lakini yeye atakushukuru pale atakapoona afya yake imetengamaa wakati alishahangaika. Kwani kitu gani bwana? Kusema kwamba mtu katibiwa hospitali muda mrefu hakupoa mpaka anafika kwako ndio kigezo? Mimi nina watu waliokuja pale wametibiwa sana. Na ni maradhi ya kawaida, sio ya miujiza. Sio maradhi ya ajabu, ni maradhi ya kawaida. Lakini Allah ndio amekadiria hivyo. Mtu katibiwa ngozi, miaka imepita, kapita hospitali zote ambazo ni mabingwa wa kushughulikia masuala hayo, hajafanikiwa. Amekuja pale tumemtibu na dawa za kawaida hizi, alhamdulillah ikapoa. Baada ya kule imefeli, sehemu nyingine nimepita nikaambiwa hii ni sihiri. Haiwezekani ngozi inatibiwa haipoi, hii sihiri, ushapigwa wewe. Unaambia kaa hapa hakuna sihiri.
Wewe una tatizo, hebu kaa. Unamhudumia, unaambia nenda katumie, katumie, kapake, kapake, kanywe hii, kuna Super Ginger, kuna VG, kuna nini, kuna Muro Shifa, nenda kazitumie hizi. Super Ginger shaka unaikumbuka eh?
Naam.
Dawa nzuri sana mtu kama atatumia kwenye ngozi yake.
Naam. Uboresho wa ginger.
Ni nzuri sana. Ile iko katika kiwango kingine mashallah. Super Ginger. Kuna Ginger na Super Ginger. Super Ginger mashallah, daraja yake waliotumia wanajua. Kuna watu sasa hivi majumbani yani hawezi kuikosa Ginger. Sasa kuna Super Ginger ambayo imekuwa juu zaidi katika hiyo. Kipindi kile nilisema kuna mwanangu alikuwa na tatizo la sikio. Na alikuja hapa Asia. Alikuwa na tatizo la sikio hapa. Sijui ana mtindo sana kuchezea chezea masikio. Kapata vidonda, anahangaika na masikio na masikio vimetenza vidonda, analia tu. Ndio ile akahangaikiwa hangaikiwa mama yake kule, mama yake Umu Sumaya, mama yake Mtundu Mtundu, Umu Sumaya Mtundu Mtundu, mashallah, kipenzi cha watu wa urembo.
Naam.
Ikawa sasa haijao kwa sababu sio fani yake, lakini jitahidi sababu yule ni mwanae. Ni mwanae unajua mtoto na mimi sikuwepo alipoanza ile tatizo.
Mama anabeba nafasi ya umama.
Nilikuwa niko upande wa Dar es Salaam. Nilikuja mkuta ile hali na nini, nikamwambia chukua Super Ginger. Haya paka. Kawa na paka naingiza na ile tunakatazwa kuingiza vitu katika masikio Lakini kwa utabibu ziko njia za kuingiza. Mfano ile unapaka ile Super Ginger, tena nikwambie kabisa kama unayo na sikio linakuuma, kwanza hakikisha unachukua ile cotton pad, kile kijijiti kile cha masikio kile chenye pamba. Mtu aingize taratibu, asitumie nguvu, ili aondoe ule uchafu uchafu ule. Akishaondosha ule uchafu uchafu ule, achukue tena ile chafu ambayo shatoa ametolea uchafu atupe huko. Achukue nyingine, aichovyeke kwenye Super Ginger ile, alafu aipitishe tena mule mule, awe kama anaipakaza hivi, alafu aiwache. Baada ya taratibu, baada ya muda itakuwa inaleta kama maumivu fulani kwa sababu kali kidogo, na mule ndani kushatengeneza vidonda, kwa hiyo lazima itaumauma kidogo. Alale tu siku moja. Siku ya pili hiyo mashallah. Hiyo imefanyika kwa mwanangu ile Asia. Wiki iliyopita na mpwa wangu ambaye ananisaidia shughuli zangu kwa upande wa Dar es Salaam, ni mpwa wangu, mtoto wa dadangu kwa baba mkubwa. Sasa yeye naye kaja sikio sikio. Nimemwona kanunua kile kichupa cha zile drops za masikio. Nikamwambia sasa hiyo nini? Niambia hii nimenunua ya nini? Ya kutia kwenye sikio. Nikamwambia sawa. Nilitaka nikuelekeze utumie hii Super Ginger, lakini kwa sababu ushanunua hiyo, mimi nataka moyo wako kwanza utulie.
Anza
Tumia dawa ambayo kwanza ushaiamini, nenda nayo. Utakapoishia ndo sisi tutaanzia hapo hapo. Kama utapoa ndo lengo letu. Akatumia ile drop ile ya sikio, akatia. Kaka, nimesafiri, nimeenda, nimerudi. Ananiambia mimi naumwa. Nini sikio? Lile lile. Si dawa ulikuwa unatumia? Nimetumia lakini naona kama linazidi, kama kichwa naona kama kinataka kudondoka. Maumivu yanapanda mpaka kichwani, mpaka kwenye meno. Nikamwambia sasa hebu nilione. Nikatizama ndani nimetenza weupe ule. Nikamwambia okay, sasa ile umeshatumia, sasa nishatumia. Haya basi tuachane nayo. Turudi sasa kwa mjomba. Maanake mimi mjomba wake. Nikachukua ile cotton, nikafuta mule ndani vizuri, nikajiridhisha kwamba iko safi. Nikachukua nyingine, nikachova ile, nikaipakaza mule. Nikamwambia tulia, vipi? Sema inauma kweli kweli. Nikamwambia sasa hiyo dawa inakaa vizuri. Asidondoshe matone mule ndani, badala yake atumie kupaka hivyo, kwa sababu matone anaweza akazidisha ikaenda ikaziba tena badala ya kurekebisha. Apake tu ili apate zile kuta. Basi akalala, akaenda kulala siku. Maana hata kazini kaja yuko vurugu vurugu.
vurugu vurugu.
Mwenyewe alikuwa hataki hata huko kuja kwenyewe, mimi ndo nimemforce kwamba lazima aje. Alipokuja pale naambia nini sasa sikio, nikamwambia haya kaa ndo ngamfanyie hiyo. Kesho yake naambia vipi, asema haliumi kabisa.
Dokta, muda umetuacha mkono.
Alhamdulillah. Kwa kweli hii ni katika faida. Ingawa nimeingia, sikutaka niizungumzie Super Ginger leo, lakini imekuja automatic kwamba hivi vitu hivi Usichukulie kwamba si umetibiwa muda mrefu, si achana. Ulitibiwa ndo historia ishapita hiyo. Hiyo ndo historia yako, utahadithia wajukuu huko baadaye. Sasa njoo huku tena upate kingine cha kuhadithia. Ulihadithia, utahadithia ni kwamba nilitibiwa sikupoa.
Naam.
Sasa utakuja utahadithia nilipitia kwa mtu mmoja hivi anaitwa Abu Awadhi, pale nikapoa.
Naam.
Basi itakuwa sehemu ya historia yako inshallah.
Haya bana.
Naam.
Naam, msikilizaji, muda umetuacha mkono kweli kweli. Tunakwenda kukupa nafasi wewe sasa msikilizaji uweze kushiriki nasi moja kwa moja juu ya kile ambacho bila shaka ungetamani umuulize ama Dr. Abu Awadhi akushauri, basi nafasi ni yako sasa. Tupigie kupitia nambari yetu ya 0778 93 39 26, 0778 93 39 26. Msikilizaji, tupigie kupitia namba hiyo. Kama una swali ama unasumbuliwa na maradhi unataka kumuuliza Dr. Abu Awadhi, basi uwanja ni wako sasa. Lakini pia nambari yetu ya 06 23 70 36 34, 06 23 70 36 34. Nenda katika uwanja wa message. Bila shaka nitumie message yako kupitia namba hiyo, na mie moja kwa moja nitakwenda kuisoma kwa kadiri ambavyo muda utaturuhusu, maana muda wetu umetuacha mkono kwa kweli. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatu.
Nani, karibu.
Naitwa Ali, nipo Mtoni.
Naam, Ali kutoka Mtoni.
Kuna tatizo mimi ninalo,
Naam.
tatizo la figo.
No, muda ukituruhusu utaangalia na nyingine pia.
Naam, kuna yule aliyesema tatizo la figo.
Naam, figo limejaa, anasema
Figo imejaa na nini, kwa maana kwamba haichuji sawa sawa, kwa
ameambiwa pia tatizo kuna vijiwe kwenye vimeziba kwenye mirija.
inasababisha maji yanarudi, kwa hiyo inajaa tumbo. Sawa. Mimi nakushauri kama anaweza tutembelee pale kituoni inshallah, ili tuangalie pia kama atakuwa na maelezo ya daktari wake, pia ni vizuri akaja aje nayo, kwa sababu yatatusaidia kujua kwamba tunaanza yeye alikoishia kule na yeye tunaanza naye kuanzia wapi.
Naam. Dokumenti zile anazo.
Kwa hiyo hilo jibu lake liwe hivyo tu kwamba atutembelee pale inshallah, tutaangalia tunamsaidiaje. Lakini biidhnillah anaweza Allah akamfanyia wepesi japo kwa asilimia fulani hivi.
Naam.
Na wa pili
Ni Asha Makame pale alisema yeye mtoto wake tokea ana miezi 4 mpaka sasa ana 20.
sikio. Ana sikio. Sikio nimesema kuna ile super ginger. Super ginger na nimeielezea, nadhani amechelewa kusikiliza. Nimeeleza kwamba anaweza akasafisha sikio la mhusika na akaitumia kuipaka taratibu. Kwa hiyo kama atakuja pale kituoni mfano na akakuta watu pale au akanikuta mimi, tunaweza tukamwelekeza jinsi ya kufanya, jinsi ya kuipaka, na biidhnillah litakaa vizuri. Super Ginger ni nzuri sana kwa jumla ya matatizo ya ngozi, jino, nini, ni nzuri sana. Ingawa kwa ngozi pia tunashauri siku hizi kwamba mtu mwenye tatizo la ngozi pamoja na kutumia Super Ginger anaweza kutumia na tuna Zanzibar AICP Zanzibar Cloves Gel ambayo inakuwa ni mafuta yake ya kupaka, lakini wakati huo sasa anatumia na Super Ginger kwa sababu ya ile Zanzibar Cloves Gel ni kwa ajili ya kuilinda ile ngozi wakati anaitumia kuitibu wasiingie bakteria wengine kwa ajili ya kuishambulia.
Haya, huyu dokta aliuliza jino.
Naam. Jino bahati nzuri ni kwamba Super Ginger anaweza kutumia. Ataitumia Super Ginger, anaitia mdomoni kisha anaiwacha kwa muda kama anaieneza katika kinywa chake kabla ya kuimeza. Maana Super Ginger mtu anakula. Okay, ataitengeneza mdomoni kabla ya kuimeza na baadaye atakuwa anaimeza kidogo kidogo. Alimradi ahakikishe anaingia vizuri katika meno yake. Ni nzuri kwa meno, ni nzuri kwa fizi. Lakini Super Ginger mtu anaweza akatumia kama mswaki, kama dawa ya meno kwa ajili ya kutia katika mswaki akapigia katika meno yake. Kwa hiyo anaweza kutumia, ingawa ginger ya kawaida pia mtu anaweza akaitumia kwa ajili ya meno akapigia mswaki bila kumeza.
Haya,
Super Ginger unaweza kumeza, ila ginger ya kawaida hutaki kumeza.
lakini ile haya, huyu wa mwisho alisema mke wake ana kifua kinabana mithili ya puru sikio.
Kifua vinatofautia. Kama ni kifua kweli kinabana, kuna condition tofauti. Inawezekana pneumonia, inawezekana asthma, inawezekana na matatizo mbalimbali yanayohusiana na mapafu. Anaweza kaja pale tukaangalia tunamsaidiaje. Lakini kuna wengine anakuwa ana tatizo la zile nini wanaita, kuna mirija fulani inakuwa imeathirika. Sasa hii haiko kwenye mapafu, Hii inakuwa katika mirija fulani ambayo inakuwa katika kando kando ya pua humu, ambayo inakwenda inaathiri mpaka katika maeneo ya karibu na koo. Na hawa tunasema kwamba wanakuwa ni namna fulani anasuffocate, anashindwa kupumua, alafu inakuwa hiyo. Kwa hiyo hata akitumia dawa za pumu anaona kwamba ufumbuzi haupatikani kwa sababu ile sio pumu. Lakini wale ambao wanatumia dawa za pumu pia tatizo likawa halitatuliki, pia ziko njia zake, kwa sababu tunazo njia nyingi. Hebu atutembelee pale tuweze kuona njia tatizo lake likoje na tuangalie tunaweza kumsaidiaje inshallah.
Dr. Abu Awadh, tujibu haya kwa haraka sana kadiri ambavyo inawezekana. Huyu mmoja anasema tatizo lake yeye anapokwenda haja ndogo mirija ile inakuwa inabana kweli kweli, maana yake inauma.
Naam. Inamuuma.
Lakini huyu anasema mmoja mwingine anasema yanaumwa na magoti, maumivu kwenye mabega anapata na magoti pia, anasema maumivu, anasema amekwenda hospitali amepimwa, yuko safi, sema anaweza kupata tiba, maana yake bado kuna mabega lakini pia naam.
Anaweza kupata. Na kwa sababu muda kweli umekwenda na natakiwa nijibu kwa haraka, jibu la haraka ni kusema kwamba watembelee pale Mtoni mwisho wa daraja siku za Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Ni siku tatu tu mimi nakuwepo kwa Unguja.
Naam.
Ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi miaka yote, sehemu kubwa ya miaka yangu nimekuwa niko hivyo.
Naam.
Ratiba zangu nikiziweka mara nyingi sizibadilishi. Kwa hiyo mtu naepusha ile kuyumba yumba watu.
Naam, tunastiki kwenye ratiba moja.
Ukishajua mimi ni Alhamisi, nikimtaka Dr. Abu Awadh ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Umesikia redio, hukusikia redio, unajua huyu ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo Alhamisi kuanzia asubuhi mpaka saa 8, kisha kuanzia saa 11 mpaka saa 12 Alhamisi kama kesho.
Naam.
Kwa hiyo mimi naambia Alhamisi tuna muda mrefu wa kutosha, watu waitumie vizuri Alhamisi, waje tuwahudumie kwa siku ile.
Naam. Ijumaa ni saa ngapi mpaka saa ngapi?
Ijumaa ni kuanzia saa 2 hadi saa 4, ni muda mfupi. Kwa hiyo tumia vizuri Alhamisi.
Jumamosi.
Jumamosi ni kuanzia saa 2 hadi saa 8. Yaani ni saa 8 neti, haizidi dakika, kwa sababu nikimaliza pale tayari mimi naenda kupanda boti, naenda kuhudumia sehemu nyingine.
Haya, Dr. Abu Awadh, tuage wasikilizaji wetu.
Kwa hiyo niseme kwamba wale ambao wamefurahi na wanatamani kuingia katika huduma zetu watutembelee pale Mtoni mwisho wa daraja kwa hizo siku. Siku nyingine unaweza kupata huduma kupitia kwa ukimkuta Umu Sumaiya pale atakushauri na nini, akiwa kimemkwamisha amekwama kitu atanipigia. Lakini siku rasmi kuonana na mimi ndi hizo. Lakini pia unaweza kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp kwa ajili ya kuweza kutoa, kuuliza, kupata taarifa mbalimbali za kituo chetu ambayo ni Dr. Abu Awadh Healthcare Members. Utatumia namba za simu za 0712 32 35 12, 0712 32 35 12 pamoja na 0784 32 35 12, 0784 32 35 12. Namba hizo unaweza kuzitumia kwa kutaka uungwe katika grupu kwa ajili ya masuala haya ya kitabibu, masuala ya afya, lakini pia kwa wale wanaopenda kujifunza lugha ya Kiarabu kwa hatua za mwanzo pia wanaweza kaomba waungwe huko pia. Lazima uandike jina lako kwanza, alafu ndio useme naomba niunge. Usipoandika jina lako hatukuungi, tunasubiri mpaka uandike jina. Lakini pia kuna namba ambayo utaitumia kwa kupiga na nini ni 0774 32 35 12. Hii unaweza kuitumia kwa ajili ya kupiga au kwa ajili ya WhatsApp. Unaweza pia kuitumia. Hizi zote zinatumia WhatsApp, lakini ukitaka kuungwa na kushauri utumie namba hizo mbili. Kama hutumii WhatsApp unatumia meseji ya kawaida. Tumia 0784 au 0712, namba 32 35 12. Tutembelee pale. Lakini Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam wanaweza kututembelea Ilala. Kituo chetu kinakuwepo Ilala, kinafunguliwa siku ya Jumapili na kinakuwa wazi Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Lakini mimi napatikana siku ya Jumanne na Jumatano kuanzia saa 6 mchana, saa 6:30 mpaka saa 8:30. Ni muda mchache na kuwepo pale. Unguja alhamdulillah wana muda mwingi sana wa kutumia huduma. Pia tunakushauri kuingia katika YouTube channel yetu kwa ajili ya kutizama vipindi kama hivyo ambavyo vimerushwa hapa. Utaviona pale katika YouTube channel yetu, utaviona, utasikiliza live. Na ukitaka kupata YouTube channel yetu unaweza kwenda Google ukaandika Dr. Abu Awadh, na ukiandika tu Dr. Abu Awadh ukasearch katika Google, hakuna Dr. Abu Awadh mwingine. Utaona katika mtandao kwa ujumla Dr. Abu Awadh ni mmoja. Dr. Abu Awadh ipi? DR. Alafu unaacha nafasi unaandika Abu Awadh kwa ABU, yani U moja tu, alafu Awadhi ni AWADH.
Naam. Naam.
Ukiandika tu hivyo ukisearch Itakuja pale ya YouTube, ya Facebook, ya Instagram, utachagua mwenyewe unataka uingie wapi, na ukishafika kule utazikuta hizi mada zetu, maudhui zetu mbalimbali inshallah.
Utachagua unaopenda. Naam, nakushukuru Dr. Abu Awadh, lakini pia msikilizaji ambaye unatusikiliza hadi hapa kwa siku ya leo, tuseme hatuna la zaidi katika kipindi chetu hichi. Shukran kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi sasa ambapo tunakwenda kufikia tamati namna hiyo. Tumia namba hizo, fika siku ya kesho Ijumaa pamoja na Jumamosi pale Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, maeneo ya Mtoni pale mwisho wa daraja, utaweza kuonana uso kwa macho na Dr.
Kesho Alhamisi.
Abu Awadh.